Kisema kwamba juu ya yote hao nimemsamehe, pia halaumiki, japokuwa kwa mwanadamu hupati salama, kwa sababu kwa mwanadamu huwezi kupata salama ya jambo lolote. Mwanadamu hata akiamua kufuata sharia kikamilifu, pia kwa mwanadamu mwenzake hapati salama. Tumeelewana ndugu zangu? Uamuzi tia kwenye mizani lako na la Mungu wako. Ukiliona liko katika sawa, achana na walimwengu. Tasema mengi watu, ana kibri, ana ujauri, mfidhuli, mbaradhuli, ni mengi, lakini nakuomba min fadlik, ni nasaha, lichie kwenye mizani lako na la Mungu wako. Ukiliona sawa, huna lawama juu huko, fanya. Wacha mwanadamu anene atakavyokunena, kwa sababu kwenye kuitekeleza sharia pia hupati salama. Angalia, umshike mkeo amekuhini, baada dhalik wewe ukienda kutaka ushauri kwa mwenzako, ushauri wa wepesi, mwenzako atakwambia nini? Rafiki yako atakwambia nini? Mwache. Ah, basi hebu nipe muda. Muda gani bwana wewe? We the youth tayari sasa. Zaanza we the youth wewe. Si hivyo shekhe. Mwanamke waweza ukamshika na makosa ukamsamehe, na baada ya kumsamehe ukaamua kwamba kuwa nimekusamehe na tuendelea, nakaa na wewe kama kawaida. Si amesamehe? Si masala wewe kuleta fatwa the youth and the youth, amesamehe mwenyewe. Kama hawezi basi tumefahamiana, siwezi shekhe. Na kwa kuwa wivu umezidi katika miili yetu, situmai kwamba kuwa msamaha utakuwa ni wa mbele mbele, ni kuachwa tu moja kwa moja, kwa sababu kule kuacha itakuwa kwanza ni kwa kuwa kuonyesha kwamba kuwa mimi ni mtu wa wivu. La pili utasema sitaki mpache lawama kwa marafiki zangu, kwa marafiki zangu watanitazama vipi na tayari nimehiniwa, eti kisha nitoe msamaha. Tumeelewana ndugu zangu? Ni sharia hiyo. Hata mtoto ikiwa ni nje ya ndoa mathalan, likatoka kauli mchaani kwamba ule yuamlea tu lakini si mwanao, lakini maadamu mwenyewe amekubali kusema mwanangu, khalas, si amekubali mwenyewe. Ni ima mkubali ama mkatae, ndio sharia inavyosema. Lakini kwetu sisi salama haiwezi kupatikana. Lidhalika, angalia mizani sasa, usawa linalofungamana na dini yako lifanye, achana na walimwengu, kwa mwanadamu upate salama. Haya ndipo likaitwa akida. Wakristo pia wasema hivi, mkifungo hiki kimefungwa na Mwenyezi Mungu, hakifai kufunguliwa na mwanadamu. Kwa hivyo akida jamani, ni mtu kujifunga na mambo, na ndiyo ilopotea hiyo akida, mtu kujifunga na mambo, kujifunga na mambo fulani. Kwa hivyo la mwisho, kisha tuingie sasa kwenye suala yetu ya kwanza pamoja na jawabu yake. Akida tumetafsiriwa ma yanaqidu alayhi qalbul mar, ni kile kinachofungamana na moyo wa mtu, wayajizimu bihi, na kukikata moja kwa moja lile jambo ambalo umelifunga kwenye moyo wako, bihaithu, kwa namna la yatataraqu ilayhi shaku fi, isitoke barabara ya shaka kwenye lile ambalo tayari ushalifunga. Wewe ukisema nimefunga kwenye moyo wangu Mungu ni mmoja, bas acha shaka zote, Mungu ni mmoja. Ikiingia katika moyo wako imani ya kuamini malaika, vitabu, nini, bas acha shaka, isitoke barabara ya shaka katika lile ambalo tayari ushalikata moja kwa moja. Ndipo akasema hii ni hukumu ya akili ya mtu ilokata mambo. Mtu akili ikakata jambo moja kwa moja na moyo wake ama nafsi yake akaufunga kwenye lile jambo, Akayafanya ni madhehebu, akaifanya ni dini anaoifuata moja kwa moja. Kisha mwisho akasema, na ni imani ya mtu kukata hiyo akida ambayo hupangika juu yake mtu kuwa na kusudio kwa maneno na vitendo ambavyo vitaleta hukumu ya jambo lenyewe. Akida ya Kiislamu, ndugu zanguni, ambayo imedulishwa kwa misingi ya Kiislamu ni alkitabu wa sunnatu wa ijma'u sahabati radhiyallahu anhu. Mwanzo mwanzo wa kitabu, baada ya ile aya akakwambia KHUDH AQEEDATAK, kisha alikwambia KHUDH AQEEDATAK minal kitabi wa sunna. Kwa hivyo hiyo akida yenyewe inachukuliwa katika kitabu Qur'ani tukufu na sunna sahiha, si sunna tu, ni as-sunnatu sahiha. Na ufahamu si ufahamu tu, ni kwa ufahamu wa salafu na saleh, masalafi wetu. Na hao masalafi biidhnillahi alkarim tutakuja kuwajua kwa ufafanuzi sana, tena kwa roho safi. Masalafi ni kina nani, walivyotafsiriwa, walivyofanya, wakapasishwa vipi, na sisi ikiwa masalafi twatakiwa tuwe vipi, tufanye mambo gani ya kusawazikana wao. Ukitoka kwenye ramani hiyo ni usalafia wa mfukoni, si usalafi kwa maana ya salafi. Hayo yaacheni, kwa sababu jahazi imeondolewa leo tu, iache kwanza ipige hatua, isafiri kidogo. Billah, salafi ni mtu gani? Tazungumza kwa ufahamu wangu kupitia kwa vitabu. Sasa ukiitia katika dira huko katika usalafi, jadili hapo, ndio tutaelewana vizuri sana ya kwamba mkweli sisi huichefua sunna. Manake hapa kwenye kiti chenu leo sijaketi kwa uzuri, ilikuwa tayari kuna habari ya kwamba ule si mtu wa kulingania sunna, ule ni mtu wa kuichefua sunna. Lakini tutakuja kwenye as-salafiyatu, maana yake tumwangalie mchefuzi wa sunna nani na masalafia walikuwa wako vipi. Billahi alaikum biidhnillahi alkarim. Sasa mtu tajua kwamba kwa aliyoko kwenye manhaju salafi salih ni nani na aliyoko nje ya manhaji ni nani, kwa roho safi. Na lengo letu sote tunataka sisi tuafiki usawa, na tunalolifanya tuwe tumemwafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitoeni vijibarabara barabara vidogo wa kuleta uchafuzi wa mambo ambao kwamba kuwasia kuchefuliwa kabisa. Hayo yaacheni mbele ya safari biidhni. Tayeb. Baada ya hapo asema akida ni mtu kujifunga kwa imani ya kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadari, khairi na shari. Hizi zote zinaingia katika akida. Akida inaingia wewe kusadiki ghaib. Ghaib yale mambo ambayo yamefichika ya siri, ambao ghaib hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Pia akida yako ifunge kwenye hilo. Funga kwenye lipi? Mabarobaro, nisikilizeni vizuri sana. Ifunge akida yako ya kuwa ilmul ghaib la ya'lamuhu illa Allah. Moyo wako ufunge hapo. Ilmu ya ghaib hakuna anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa siri aliyomfunukia mmoja kati ya alomridhia katika wajumbe wake. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli. Mwenyezi Mungu akimfunukia mmoja kati ya wajumbe wake mambo ambayo yamefichika anajua yeye, twasema amefahamu ya siri kwa kufahamishwa, hakuyafahamu yeye mwenyewe kwa kuna ana uwezo wa kufahamu ghaibu. Ufunge moyo wako kama barobaro kwenye somo hili la akida, kwenye hili. Kabla ya hapo alikuwa hajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra biqabrain, alipita kwenye kaburi mbili, na kaburi mbili hizo zilikuwa zikiadhibishwa. Alijua Mtume kwamba kwa kaburi mbili hizi zaadhibishwa? Hakujua.